Apandacho mtu ndicho anachovuna. Haupokei zaidi ya hapo, unapokea kutoka na kile ulichokipanda. Ukipanda furaha kwa mtu, you will reap joy. Na aliposema apandacho mtu ndicho atakachovuna, uwe makini. Biblia haijasema apandapo mtu, Biblia imesema apandacho mtu. Kwa hiyo naweza nikampandia huyu jamaa wema na nisivune kwake wema. Na ndio maana watu wengi saizi wako kwenye maumivu makali, kwa sababu walipanda wema kwa huyu akitarajia atavuna wema kwa huyu huyu. Hapana, Biblia haisemi hivyo. Jiponye tu mwenyewe, uwe tu na amani kuanzia leo. Huyo mtu hata kutendea wema kamwe. Wewe tarajia tu kuvuna wema sehemu nyingine.
Amen.
Moja ya sababu kwa nini tunaambiwa tusamee watu wanapotuumiza na kutukosea, tunaambiwa tusamee kwa sababu msamaha unasaidia kukata ile uchungu usihamie kwenye kizazi kingine. Kwa hiyo hatusamei kwa ajili yetu, hapana. Unasamee kwa ajili ya mwanao asije akaumizwa tena kama wewe ulivyoumizwa. Na ndio maana kwa sababu ya uelewa mfinyu wa neno la Mungu tunajikuta tunakuwa na matarajio makubwa kuliko tunayopaswa kuwa nayo kwa wale watu ambao tunapanda vitu kwao. It's very wrong. Wazazi, watu wazima mko hapa, mmelea watoto wa watu, mwisho wa siku wakaondoka kwenu wakiwa na maneno na maneno, wakawasema vibaya, wakawachana chana mioyo, na mliinvest, mlifanya kila mlichoweza kuwasaidia, mlijinyima. Mahali ambapo watoto wako walitakiwa kulala peke yao, wajibiringishe kwenye vitanda kwa raha zao, wakalala na mtu mwingine. Probably wako watoto wenu wamepata magonjwa kwa sababu ya watu wengine ambao mliwaweka ndani ya nyumba zenu. And then people left and spoke whatever they want. Ndugu yangu, mtu asikoseshe kwenda mbinguni.
Amen.
Heal your heart today.
Yes.
Amen.
Ponya moyo wako leo.
Amen.
Mtu wako wa ndani anatakiwa sana awe na furaha wakati wote.
Amen.
Akipigwa huyo huko ndani, you cannot do anything else. Hauwezi kufanya chochote. So protect your heart. Wewe tarajia kuvuna ulichopanda, sio tarajia kuvuna ulipopanda. Ndio maana wazee wengi, wamama wengi, wababa wengi, maumivu mengi walionayo, mauchungu mengi walionayo, huwa ni kwa sababu tu wanakumbuka wale watu waliowasomesha miaka ya zamani, halafu hawajarudi kuwasaidia. Nani kakwambia watarudi? Hawarudi. Ila Mungu atakunyanyuliaga watu wengine baadaye.
Amen.
Siku nahitaji msaada kama ule ule uliotoa kwa mtu mwingine, utashangaa kuna mtu anasomesha mwanao.
Amen. Amen. Amen.
Utashangaa kuna mtu anafungua mlango fulani.
Amen.
Kila ulichopanda ndicho utakachovuna. Wazee wangu, wazee, nawaomba msiumie mioyo. Ndio maana Biblia inasema tutavuna kwa wakati tusipozimia moyo. Maana yake anajua kuna wakati moyo utazimishwa. So nawasaidia pia vijana wenzangu, unapoendelea kusaidia watu mjini, unapoendelea kusaidia watu sehemu mbalimbali, never expect to reap. Sometimes wanawake mlio na ndoa, usiseme hivi ukimpenda sana mwanaume akizubaa anaweza akakutenda akakuumiza. No, when you sow the love, unavopanda upendo wako kwa mumeo, haufanyi tu kwa ajili yake, usitarajie kuvuna kwake. No, do it for your son, do it for your daughter, because someday upendo unaomuonyesha mumeo, kuna mahali mwanao atahitaji kupendwa sehemu. Kwa sababu ya upendo uliomhurumia mtoto wa mwanamke mwingine, mwanao atahurumiwa mahali. For that matter, we forgive. Sometimes tunagafirika. Katika kugafirika kwetu haturudishi kinachopaswa kurudi. Ukifocus kupokea tu upendo kutoka kwangu, you are wrong. Utawaacha watoto wako kwenye nyumba ya mtu mwingine. Utaondoka kwenye hiyo nyumba kwa kukasirika, kwa hasira, unamwacha mwanao analelewa na dada wa kazi. Dangerous. Ndio unasikia watoto wanakuwa mashoga, wanakuwa machangudoa kwa sababu mama hakuwepo nyumbani, kwa sababu tu mama alikasirika, alikuwa na uchungu wa siku kadhaa. Siku uchungu ukipoa, tayari mwanao alishaharibika. Dakika chache, siku chache ulipoondoka nyumbani kwako, uliposusa ukaondoka nyumbani ukawaacha watoto, zile siku chache zile Ibilisi alizitumia effectively, akahakikisha anaingiza sumu kwa wanao. Think of the next generation, think of the future. Biblia haisemi tunaenenda kwa kuona. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sio ataishi kwa sababu maisha mazuri, anaishi kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia. Saa hizi linaweza lisiwepo jema, ila natarajia this man one day will change. So I'm staying not because of what I see now. Sibaki kwa sababu ninachokiona saa hizi, nabaki kwa taraja nilionayo.
Amen.
You see, ukitarajia kuvuna kutoka kwa watu, utafunga mikono yako, hautasaidia mtu mwingine tena. Paulo anasema hivi, tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati tusipozimia mioyo. Kwa hiyo kumbe kuvuna huku hatuvuni kwa sababu tulipanda jana, ila tunavuna kwa sababu tumeendelea kupanda. Endelea kusaidia vijana, endelea kusaidia watu, kwa sababu huvuni ulikopanda, ila utavuna ulicho.
Panda.
Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, atafuatilia ile mbegu. Nani anavuna mbegu yako? Kwa jina la Yesu haitavunwa na mwovu.
Amen.
Nasema haitavunwa na muovu.
Amen.
Yote uliyopanda kwa watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Usizimie moyo akavuna mtu mwingine.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hatavuna mtu mwingine.
Hatavuna mtu mwingine.
Nilipopanda mimi.
Nilipopanda mimi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitavuna nilichopanda.
Nitavuna nilichopanda.
Yale mema niliyopanda kwa watu.
Kwa watu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nitayavuna.
Nitayavuna.
Amesema kwa neno lake. Nitavuna nilichopanda.
Nitavuna nilichopanda.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila nilichopanda nitakivuna.
Nilichopanda Nitakivuna.
Kama sio mimi, watavuna watoto wangu.
Kama sio mimi, Watavuna watoto wangu.
Mbegu niliyoipanda haitapotea.
Mbegu niliyoipanda Haitapotea.
Nitayaona mazao yake.
Nitaona mazao yake.
Nitaona mazao yake.
Nitaona mazao yake.
Kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu.
Kwenye afya yangu, Kwenye uchumi wangu, Kwa watoto wangu, Familia yangu, Kwa jina la Yesu.